Habari za asubuhi na karibu sana katika dukuzi ya vichwa mbalimbali vya magazeti vilivyochomoza asubuhi hii ya leo. Moja kwa moja na kamata gazeti Mwananchi mkononi mwangu limeandika ukimya wa polisi wazusha gumzo, Rais Samia amtengua RC Simiyu, kiongozi apanda. Habari imeandikwa katika kurasa ya 6 ya gazeti hili la Mwananchi asubuhi hii ya leo. Nauli za treni SGR za waibua wenye mabasi, ndege iliyokatisha maisha ya makamu wa rais, wasaidizi 9 wauawa. Samia, najua kelele zitakuja, nataka mageuzi ya mashirika. Maagizo ya Dr. Nchimbi kwenda kwa mawaziri 11. Habari pia imeandikwa katika kurasa ya 14 ya gazeti hili la Mwananchi asubuhi hii ya leo. Mahakama ya waamuru DAS bosi polisi kumlipa raia waliyemweka selo. Utakufahamu zaidi pia kama hata gazeti Mwananchi, nenda katika ukurasa wa 3, habari imeandikwa hapo. Madai ya RC kulawiti mwanafunzi, kesi hii pia imeendelea. Utakufahamu zaidi kamata gazeti Mwananchi, nenda katika kurasa ya 3, habari imeandikwa hapo. Nakamata gazeti lingine mkononi mwangu, gazeti Nipashe, pia kutazama kile kilichoandikwa hapa. Gazeti hili limeandika Samia nitabaki kiziwi siwasikii, aitolewa uvivu PSSF, mfano wa wastaafu awapa angalizo, Mwigulu Mchechu wasahau kusifiwa. Habari imeandikwa katika kurasa ya 2 ya gazeti hili la Nipashe asubuhi hii ya leo. Serikali yajipanga kuja na sheria ya ukatili wa kijinsia, TBS kuingia mtaani kusaka viwanda feki vya chuma. LATRA yatoa masharti treni za umeme, Madrid tutashiriki michuano ya FIFA. Habari imeandikwa katika kurasa ya 22 ya gazeti hili la Nipashe asubuhi hii. Serikali yataja sababu kutoiuza MV Mapinduzi. Makamu wa Rais Malawi afariki, atabiliwa kiti cha urais 2025. Mkuu wa mkoa wa Simiyu atenguliwa. Habari imeandikwa katika kurasa ya 3 ya gazeti hili la Nipashe asubuhi hii ya leo. Nakamata gazeti lingine mkononi mwangu, Samia sitasikiliza matusi kelele za watu. Ni katika kufikia mageuzi ya kiuchumi nchini, asisitiza mageuzi mashirika ya umma ni lazima. Utakufahamu zaidi kuhusiana na hii habari, kamata gazeti Habari Leo, nenda katika kurasa ya 2, habari hiyo imeandikwa hapo. Serikali yashauriwa kuzingatia wigo mfumo wa kodi. Majeruhi 5 ajali ya Manyara wapewa rufaa. Makamu wa Rais Malawi athibitisha kufa ajalini. Utakufahamu habari hii, kamata gazeti Habari Leo, nenda katika kurasa ya 18, habari hiyo imeandikwa hapo. Nauli mpya treni SGR zafungua fursa za mabasi. Rais Samia amtumbua RC Simiyu. Habari pia imeandikwa katika kurasa ya 3 ya gazeti hili la Habari Leo asubuhi hii ya leo. Kamata gazeti Uhuru mkononi wangu pia kutazama kile kilichoandikwa hapa. Gazeti hili limeandika mashirika ya umma ya ng'ara, mwenyekiti UVCCM ataka Twitter ipigwe kufuri. Dkt. Mwinyi asisitiza mapinduzi matukufu muungano kuenziwa. Habari imeandikwa katika kurasa ya 4 ya gazeti hili la Uhuru. Shule 26 wasichana za bweni kujengwa. Watatu wa familia moja kortini tuhuma wizi wa shilingi milioni 892. Kufahamu zaidi kamata gazeti Uhuru na katika kurasa ya 18 habari imeandikwa hapo. Dendego awavaa viongozi goigoi. Habari imeandikwa katika kurasa ya 3 ya gazeti hili la Uhuru asubuhi hii ya leo. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu, gazeti Majira, pia kutazama kile kilichoandikwa hapa. Gazeti hili limeandika Rais Samia afunguka sasa, ajigeuza chura, asema asikilizi kelele, anachotaka ni mageuzi ya kiuchumi, atakayetaka kumkera akanyage uchumi.
asema hatayumbishwa na maneno. Habari imeandikwa katika kurasa ya 4 ya gazeti hili la Majira asubuhi hii ya leo. Dr. Mpango kuongoza kampeni ya usafiri da, vikundi vya huduma ndogo za fedha vyatakiwa kujisajili. Mikakati iliyosaidia kudhibiti viumbe vamizi, ndege ya katisha uhai wa makamu wa rais Malawi, rais azidi kufoka kwa kalamu. Habari pia imeandikwa katika kurasa ya 4 ya gazeti hili la Majira asubuhi hii ya leo. Nauli za treni za umeme za tikisa wenye mabasi. Habari kutaka kufahamu zaidi kama ta gazeti Majira, nenda katika kurasa ya 4. Habari imeandikwa hapo. Nakamata gazeti wa Machinga mkononi wangu pia kutazama kile kilichoandikwa hapa. Gazeti hili limeandika Rais Samia awashangaa wanaomtusi, asema anajifanya chura kwa kutoajibu, ataka mageuzi zaidi mashirika ya umma nchini. Taasisi mashirika ya umma sasa ayapa ruksa kukopa benki ili kutekeleza miradi ya maendeleo. Awazodoa wale waliodai ameuza bandari, asema majibu wameyapata kupitia gawio la TPA waliolitoa kwa serikali. Akelwa uzembe kutoelewa kwa wakati, kutokutolewa kwa wakati fao la kustaafu. Habari pia imeandikwa katika kurasa ya 4 ya gazeti hili la Wamachinga asubuhi hii ya leo. Ajali ya ndege ilivyokatisha uhai makamu wa rais Malawi. Habari imepatikana katika kurasa ya pili. INEC yataka wanawake wajiandikishe kwa wingi. Simbachawene aipa kibarua TAKUKURU migogoro ya ardhi nchini. Habari pia imeandikwa katika kurasa ya pili. Takufahamu zaidi kamata gazeti wa Machinga uweze kufahamu zaidi kile kilichoandikwa hapo. Na kamata gazeti lingine mkononi wangu, gazeti Mwanahabari. Gazeti hili limeandika TARURA kuondoa kero ya maji kwa kujenga mitaro mikubwa Tabora. Wananchi watakiwa kutunza na kusafisha mitaro ya maji. Habari imeandikwa katika kurasa ya 4 ya gazeti hili la Mwanahabari asubuhi hii ya leo. Akamata gazeti la mwisho mkononi mwangu, gazeti Mwanasports, kutazama kile kilichoandikwa kwenye upande wa michezo. Gazeti hili limeandika Mo hawataki hawa, agoma rasmi kusajili, try again Arusha Taulo, adai wamesababisha hasara, sasa kuongoza mwenyekiti. Habari inapatikana katika gazeti hili la Mwanasports asubuhi hii ya leo kuhusiana na kile ambacho kinaendelea ndani ya club ya Simba Sports Club. Fundi Aucho aondoka Yanga, Aziz Ki afichua dili la Dube. Utakufahamu pia zaidi kuhusiana na hii habari, kamata gazeti Mwanasports asubuhi hii ya leo uweze kufahamu zaidi kile ambacho kimezungumzwa na kuandikwa katika gazeti hili la michezo.